إن الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تنجي قائلها إلى جنات النعيم. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، إخوة الأعزاء، اتقوا الله سبحانه وتعالى حق التقوى، واعلموا أنكم بين يدي الله سبحانه وتعالى موقوفون وعلى أعمالكم مجزيون ومحاسبون. يقول رب العزة والجلالة في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم. أحبائي وأحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فعنوان موضوعنا اليوم يتمحور إلى أن شهر رمضان شهر الإمساك. Ndugu Islam, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, ninakuhusieni pia vile vile na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha lakini na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, anwani na maudhui ya hutuba yetu ya leo ni kama ifuatavyo: Ramadhanu shahrul imsak, mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kujizuia. Wengi katika sisi leo wakielewa kwamba kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kujizuilia na kula na kunywa tu basi, lakini tunasema la, hapana. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuacha yale yote machafu ambayo ametutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama tuachane nayo. Hii ndiyo maana pana na halisi ya falsafa ya shahrul imsak, mwezi wa kujizuia, kujizuia na kila aina ya matamanio, kujizuilia na hata yale ambayo yanakuwa ni halali kuyafanya katika kipindi cha miezi ya kawaida, kama jambo la shirikisho la ndoa kati ya mke na mume. Jambo hili katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani linakuwa ni mamnuu shar'an, ni lenye kuzuiliwa kisheria katika mwanzo wa kuchomoza alfajiri mpaka kuzama jua. Lakini mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao unatutaka mimi na wewe na mwingine kuachana na porojo, kujizuia na propaganda, kujizuia na urongo, kujizuia na uzushi, kujizuia na uchonganishi na kugombanisha na kufitinisha, kama anavyosema Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, Man lam yadaa qaula zur wal amala bih, na yeyote ambaye hatoachana na maneno ya uzushi na kuyafanyia kazi, basi falaisa lillahi haja fi an yadaa taamahu wa sharaba, ajue kwamba mtu huyo hana haja yeye kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu pia hana haja naye kutokana na kuacha chakula chake na kinywaji chake. Ndugu yangu, unapokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani unatakiwa uachane na kila aina ya maneno machafu, kwa sababu asiyamu junna, swaumu ni ngao. Ngao, swaumu imeitwa ngao yenye kukukataza na kukuzuia wewe kutenda yote yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama hayawaridhishi, na ukiyafanya wewe utakuwa umebatilisha somu yako. Sio kubatilisha somu yako kula na kunywa tu, hata ukafanya ukasema uongo katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, hata ukafitinisha katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, hata ukazusha katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ndiyo maana akathibitisha Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kwamba man lam yadaa qaula zur wal amala bih, yeyote ambaye hatoacha maneno ya uzushi na kuyafanyia kazi, basi falaisa lillahi haja, Mwenyezi Mungu mtu huyo hana haja naye, fi ayadaa taamahu wa sharabahu, katika kuacha. Huna haja wewe sasa ya kuacha chakula chako, bora ule tu, wala kuacha kinywaji chako, bora unywe tu, eti kwa kudai umefunga. Unafungaje wakati unasema uongo? Unafungaje wakati unagombanisha watu? Unafungaje wakati unachonganisha watu? Unafungaje wakati wewe unachafua hali ya hewa? Ndugu zanguni, hii ndio falsafa na mantiki na logic ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Shahru Ramadhan shahrul imsak, al-imsak anil muftirati au anil mufattirat, kujizuia ni mwezi wa kujizuia kutokana na vile vyenye kupelekea ukaifunguza wewe saumu yako, ukaiharibu wewe saumu yako, kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, fima yarwi an rabbi, katika yale maneno aliyoyapokea Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mola wake aliposema Mwenyezi Mungu, kullu amali ibn adama lah, kila amali anayoifanya mwanadamu, yani wewe amali yako yoyote unayotenda wewe, hiyo ni ya kwako wewe, illa saum, isipokuwa amali ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, fa innahu li, saumu hiyo ni ya kwangu mimi. Mwenyezi Mungu anajifakhiri na anasema wa ana ajzi bi, na mimi ndiyo nitakayemlipa binadamu kwa saumu anayoifunga akaachana na yale yote makatazo ambayo yanaweza yakaharibu saumu yake, akafunga kwa ajili yangu mimi, na mimi ndiyo nitamlipa binadamu huyo. Asiyamu junna, saumu ni ngao ya kukuzuia wewe kutofanya yale ambayo yanaweza yakaiharibu saumu yako. Na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama anasema katika kumzungumzia mfungaji, anasema mfungaji huyu hata endapo itafika mahala kachokozwa na mtu, kafanyiwa kero na mtu, katukanwa, wa in shatamahu ahadun au wa insabahu ahadun au katalahu, endapo yoyote kamshutumu au kampiga au kamfanyia kero mtu yoyote, na hali ya kuwa huyu anayefanyiwa kero yupo katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, falyakul, basi amwambie, kumwambia yule anayemletea maudhi hayo, inni saimun, inni saimun, inni saimun akhafu an ubtila saumi, mimi nimefunga, Mimi nimefunga, mimi nimefunga na hofia, wallahi sitaki kuiharibu swaumu yangu. Kwa hiyo funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ituakisi katika familia zetu, ituakisi katika maisha yetu, ituakisi katika majukumu yetu. Tunafunga, ndani ya funga tuko katika semina elekezi ya kukatazana yote yale mabaya na kuamrishana yote yale mema ambayo Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wanataka sisi tuyafanye, kwa sababu sisi kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, kuntum khaira umma, nyinyi ummati Muhammadi, nyinyi ni umma bora, ukhrijat linnas, mmetolewa special kwa ubora wenu, mmetolewa linnasi, kwa watu, kwa sababu ubora wenu nyinyi, taamuruna bil ma'ruf, mnaamrishana nyinyi kutenda mema, watanhauna anil munkar, na nyinyi mnakatazana mambo mabaya. Hivyo ndugu zangu Waislamu, swaumu ituakisi katika maisha yetu ya kila siku. Haya mema tunayoyafanya kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuzidishe juhudi kuyafanya na tuendelee sisi kuziamrisha nafsi zetu na kuamrisha watu wengine, lakini pia vile vile kuendelea kuzuia mabaya katika nafsi zetu, lakini kuzuia mabaya, kuwazuia wengine kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Qulu jamia astaghfirullahi alladhi wahda wa sadaqa wa'da wa nasara 'abda wa a'azza junda wa hazama al-ahzaba wahda. Thumma as-salatu was-salamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'd. Ikhwata al-a'izza, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Warda Allahumma anil khulafa'ir rashidin Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhin Nurayn wa Ali al-Murtada wa kafat ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar.